Lakini Roy ameamua safari hii kama mtafuta kazi.
Ni nini niliyamwambia mwanangu, kwa sababu saa zote alikuwa pana mkesi hapa nyumbani, saa zote huo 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 huo, kifanya hivi ndoo, kifanya hivi ndoo. Ndio nikampa akili, kakuja rafiki yake akanielezea, mama fanya hivi fanya hivi, mpaka nashukuru mwanangu, nikamfanyia mpango akasafiri.
Nashukuru vizuri.
Nasikia roho akifukuzwa hivi wanasikia vibaya wallahi, lakini nashukuru alhamdulillah.
Maskini. Si hapa Mungu amjalie pia kwa atulie.
Nampata mahali pazuri, ila akipiga simu ananiambia mama, napata mahali pazuri.
Ongea naye.
Mashallah.
Msubirini naja kiasi endapo jikoni.
Kaina nachoka.
Nichoka na nini mama?
Namtamani kinoma yani. Sijazoea hivi mwenzenu.
Ah, stamili mwanangu, ni miaka miwili si mbali. Sasa hivi atakuja, lakini mimi nilikuwa nataka kupewa wazo lingine.
Mkongoja uishi.
Kwani mwanangu, nakwambia usifikirie sana kule aliko nkwenda tafuta huko, kusemwa kila siku kutoa mdomoni, Roy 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 Roy, pia vile kutoka tushukuru.
Sawa, nimekusikia.
Ah, mwanangu, mwingine tuombe, tumwombe Mungu kwa aliko Roy.
Maskini jamani. Uko na mgeni pale?
Nani basi? Hebu nenda babako angalie nani apewa kutoka tena. Kambe mpolisi.
Lala chini, lala chini, lala chini. Hakuna kuandaa hapa. Lala chini.
Majirani pia tusikie sisi majirani.
Chorea chorea, ushasikia utanyonywa.
Jirani Mwenyezi Mungu.
Oya, sheria sheria. Mwasema jamaa. Toeni zetu. Alafu mangundo hapo.
Majirani, majirani, mwanangu.
Oh, kaa chini usikii.
Simu yangu. Simu yangu jamani.
Sheria ndio pesa.
Majirani, majirani,
Mama, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo.
Usilie mwanangu, usilie mwanangu. Mama niliona
Oi, kuna nini? Oi, mama, kuna nini? Mbona kwa simu nasikia fujo? Oi, Zena, mbona sielewi? Kuna nini? Mbona na vitu vime Oi, Zena, zungumza, kuna nini?
mwenzako ndio huyu.
Tumevamiwa.
Mmevamiwa na nani? Oi, mama, kuna nini? Mbona sielewi?
Wazee nazungumza, zungumza. Kina nani kuja wakavamia?
Tumevamiwa.
Sijui baba wale waliokuja kukuja kuleta karibu watano hapa ndani.
Oi mama, niambie ni kina nani kuja wakavamia mama?
Sijui.
Jonte.
Nataka kuniua.
Jonte. Una hakika ni Jonte amkuja akavamia? Mama nyamazeni, nyamazeni. Oi Zena, niambie tu ule ukweli kumetokea nini? Mbona sielewi?
Tauni mbaya, sijui watu wantulengesha mwanangu, wala mimi watu mimi akusudia vibaya.
Mama umebakwa.
Rabi tauni usinitabibi.
Oi mama. Oi mama. Oi angalia mama. Mama angalia, msilie, msilie mama. Angalia. Kutoka mimi nahakikishia huyu Jonte vile amefanya hivi, nitahakikisha amelipiza kisasi. Mama, mama. Angalia pole, pole, pole mpenzi wangu, pole. Pole.
Mitaa Kisauni imenilea na nimekuwa mitaa ambao wachache ziyanga ndo wanatisua. Mitaa imenifunza mambo mengi sikuwa najua. Kila tua dua dua, kila tua kuna kipya chini ya jua. Shapitia hard times, hakuna shida sitoijua. Fuli kujifua, shida zimenifanya marafiki nimewajua, na kila hali ngumu inanikomaza isiponiua. Lord, I thank you for my life. I woke up and I pray. Bado sijachoka, natafuta everyday. Kila ninapotoka mimi namwomba be my way. Wanapenda tukiondoka ndo tuchore na maspray. Hawataki uendelee, watakukata ndo usimee. Maisha kujituma, wewe usikae usitegee. Ifate inapotoka usisubiri usingojee.
Na dogo alijipitisha sijui wapi kule.
Ukitoka wewe usirudi, jitahidi usiregee. Cheki anayekucheki asiyekucheki wewe achana naye.
Nakwambia mwanangu wale alijikosea.
Sako small nigga na wanao usiwakate. Kisha mjua mshikaji feki mweke mbali.
Oh. Oi dogo.
Oi.
Tenga mbali naye street
Inakuwaje?
Poa.
Hmm?
Shwari.
Barida mwanangu.
Ulikuwa ngapi?
Nenda tu hapa tu kwa nani hapa. Sielewa tena mambo yenyewe.
Shwari. Nilikuwa nataka kuangalia saa hapo. Hebu niangalie time.
Ngoja.
Tulia kijana, sawa.
Oh bro. Kali kidogo. Una pesa ngapi?
Niko gizani angalia.
Tuvulie kiatu jomba, vulie kiatu.
Eh. Bro atakuleta masiara.
Sisi ngoja.
Eh. Vua shati.
Pole pole pole. Ngoja ngoja.
Utavua shati ama uvue?
Unajua ngoja, unajua sisi bana.
Vua, vua.
Utavua shati ama uvue? No. Kimbia, kimbia.
Chimba, chimba.
Kimbia! Utasima siara.
Sio tunakuja na mchana hapa alafu anataka tu tumwache.
Wasikia ukimbie. Oh, mwanangu bauni, mshike na hivi.
Sio tunakuja hapa mwanangu ati anataka tu sange sana huyu mtoto.
Senge ule.
Tume Roy, sijui una matatizo gani? Haki ya Mungu mwanangu, una shida, una shida. Yaani uangalia yale maisha ambayo tuaishi.
Kwani mama kuna nini?
Hapana baba yako, mimi na nyinyi. Eh?
Kitu kidogo hichi.
Kitu ambayo ufanye nje, mtu akija hapa akiniambia mimi nikatai leo ndio la nje ndo alifanya hapa ndani ya nyumba.
Mama, kitu kidogo hichi.
Kitu kidogo kijashikwa na polisi hapa ndani ya nyumba. Kama ndipo kuja na nini bangi alivuta hapa ndani ya nyumba.
Hawezi hapa. Hapa si kwetu hapa.
Madharau gani haya?
Si madharau mama.
Au madharau hiyo harufu pia nisumbua mimi.
Hapa kwetu hawezi kuja kunani.
Usiniambie mambo ya kwenu, jibu ukishikwa mimi nikuache. Na mimi rafiki yako boss akija hapa na nyumbani nitamwambia una tabia mbaya. Bangi kutoka ndipo siku hizo alivuta nje mpaka ndipo alivuta humu ndani ya nyumba. Huna hata heshima na niko humu ndani na swali. Nasikia harufu tu.
Umeniharibia siku, acha niende zangu.
Unaharibia siku ya nini? Nini uifanye? Uifanye huko nje. Nikisikia jamani jamani mama Abduli nini mtoto wako yuavuta bangi. Ibia ni mwenyewe yani nini mtete na watu. Leo hii mwanangu kituambia isicho kizuri, uje akivute ndani ya nyumba. Kwani shida gani? Yaani sinya hata na sijui.
Visimu vishaanza, visimu.
Hello.
Visimu vishaanza hivyo.
Wakumsalam, vipi hali?
Visimu hivyo.
Ah, poa.
Wewe pigiwa simu lakini nguo zipo.
He, ishaanza.
Unajua shangazi ni saa 6 saa hizi.
Sasa hivi nafika. Sawa.
Ninasema mimi nguo tangu asubuhi nakwambia kunja nguo hizo. Ha? Mwanangu wewe utanishika.
Mama naye, si nilikuwa namalizia malizia ndo nitoke.
Ha? Mwanamwali hakuna kutoka.
Mambo gani ya kufundana fundana hayo?
Ulikuwa uendapi kwani?
Patini.
Pati ya nani hiyo tena? Mbona hujaniambia tangu juzi? Nipe taarifa mama, mimi kesho nenda mahali fulani.
Sasa wewe kama ulikuwa hauko mimi nilikuwa nakwambiaje?
Kwani nalala wapi mimi mama?
Sasa ukija mimi nishalala. Huko kwa kina Zena kuna pati.
Hakuna kwenda. Sioni kama umwaga babako hana habari.
Ah, mama.
Sasa wewe kunja hizi nguo, kunja nguo, pati.
Sichelewi mama.
Mbona
Shangazi, hata ukimwambia hasikii huyo. Mimi wanamwambia kila siku, ukimwambia niambia wamtaka wamtaka, mvulana mwenyewe ana sura mbaya.
Mpenda kweli, nafikiri sijasikia habari zako.
Mweusi kama goti la Masai, nimtakie nini mimi yule?
Wamtaka. Ndio maana ntilia fitna hapa na ndo naitwa simwachi.
Utamwacha.
Simwachi.
nilihisi kama kuna kidudu mtu anakusumbua.
Ah, mama na basi mtakunja wenyewe.
Roy gani kwanza huyo?
Ah. Maliza hapo sio jitembea, maliza hapo kisha uje ukunje.
Subhanallah. Mimi ninazo. Mimi nina rafiki yangu Mturuki. Ana mtoto wake wa kiume atakayotafuta mke. Umesikia? Lakini mimi nataka nikuozeshe wewe mtoto wa Kituruki mzuri. Tutavaa madera 300 mpaka lini?
Mimi simtaki huyo, mimi simtaki, niozeshe huyo, mimi
Utakwenda shikana na yule jambazi.
Ilo napenda wahuni
simtaki, mimi nampata.
Ngoja nikwambie.
huyo.
Napenda.
Sikiza. Sikiza mwanangu, hebu njoo nikwambie. Mimi sina mtoto mwingine wa kike, ni wewe tu binti yangu mwenyewe ninakutumainia. Hivi sasa wataka kunidhalilisha katika. Sasa sikiza nikwambie. Mimi nina rafiki yangu tusoma naye, rafiki yangu huyo ni Mturuki. Waona? Ana mtoto wake kijana mzuri smart. Achana na hawa vijana wakora weusi hawa. Yule hata huyu Mturuki hata haji bleach, yule mweusi.
Sasa mimi nampeleka wapi mtu mweupe?
Utazaa watoto wazuri.
Shangazi, mimi wanamwona naye huko mtaani huko. Aibu kama nini?
Vichochoroni.
Huko vichochoroni mtaani, kila mahali ni huyo Roy na weusi wake ule, yuatisha.
Sasa sikiza nikwambie. Huyu popote utakapomuona huko mtaani njoo uniambie. Niambie hata kama kwa simu, mimi nije.
Ah, baya mwenyewe basi wewe mapenda kunifuatilia mimi.
Ah, sawa shangazi.
Mimi nakwambia mimi simtaki huyo mtu wako mweusi.
Utaolewa na Mturuki wewe. Utaolewa na Mturuki.
Namtaka huyu Mturuki mimi. Wewe nenda kisha uje ukunje hizi nguo mtoto. Lana mkubwa wewe. Njoo ukunje hizi nguo kwa kasirishwa na nini? Mimi sitaki wewe watu weusi. Nataka watu wenye nywele za singa mimi. Wajukuu wenye nywele za singa ndo naowataka.
Na bado tunauza roho yote kutafuta do, natokea mchana ambao watoto wanakabako bakarani 64 na kunya ukabicho na misi washikaji walioondoka na warudi ngo, sivyo navyotaka kuishi.
Najua unavyosikia muda unakosa dishi, lakini mzazi anasikiaje akikuandalia mazishi, akitoa machozi akikumbuka nige so rahisi. Tunaishi mara moja duniani, usipelekwe na magea, cheki family nyumbani, wana wanakusahau pale unapodungwa dauni, kila unachofanya nigga akili kichwani. Unaona utani, wanaweza kosa toa mchango, wewe unatoa shughuli. Wewe mshikaji wangu kama kweli tuambiane, respect kwa wanangu nyote kitaani.
Roy. Roy. Ah, jamani, mambo gani lakini hayo? Eh? Si uliniahidi kuwa utaacha hivyo vitu hivyo lakini Roy. Roy.
Mimi nilikwambia tabia za kuja hapa maskani. Si nilikukataza?
Ah, lakini mimi nyumbani kule nasemwa kila siku, hata sasa hivi ninatoka kugombana na mamangu, lakini sababu yako lakini.
Keti, keti hapa, keti.
Roy. Mwanzo nakupenda lakini mbona uko hivyo? Mbona unataka kubadilika?
Cheki nisikize. Ona mimi bado mambo hayajipa, lakini akija kujipa siku moja. Wewe elewa tena.
Mpaka lini sasa? Mpaka lini? Mamangu ashanitafutia hata bwana.
Bwana.
Mturuki. Ankuja pale antu hata posa. Bado mimi tu, lakini mimi nishakataa nikuja hiyo.
Cheki. Mimi kitu nitakwambia fanya hivi. Wewe shikilia tu pale hapo hapo, si wanipenda mpenzi. Wewe kazania tu pale pale, angalia baki na mimi. Mimi nikitafuta kazi nikipata,
Sasa wabadilika lini? Wabadilika lini ndipo?
mimi nitabadilika naye mpenzi.
Kweli.
Na kuahidi. Kuelewa tena mpenzi. Kuahidi mpenzi. Saelewa tena.
Ah, mimi basi sirudi kwetu. Nishakinukisha huko, mimi nishatoka, mimi sirudi kwetu, naenda na wewe leo.
Utakwenda na mimi? Sasa angalia cheki, tegea tegea alafu baadaye tutaishia zetu, umesikia? Cheki huko.
Yeah.
Oye madogo. Oye, njooni hapa nyinyi.
Wachache ziyanga ndo wanatisua. Mitaa imenifunza mambo mengi sikuwa najua. Kila tua dua dua, kila tua kuna kipya chini ya jua. Shapitia hard times, hakuna shida nsitojua. Fuli kujifua
Vipi mkali?
Oh, niambie.
Shwari ni kabisa.
Na mbona tishala watoto?
Sijatishia wale sijui wananiogopea nini, nataka niwatume hapa. Anza kukimbia kimbia.
Hizi tabia zako za kijinga zitakuumiza bro.
Ah, haizi nzuri. Mimi nimelelewa hapa hapa mtaani, hizi nzuri.
Yaani kaa chini tu siku moja ufikirie, njoo tafute kazi utafanyika nini?
Mimi angalia story hizo mimi sitaki kuongea, acha nichukue zangu maskani, tutazungumza baadaye. Tutakuja home.
Ah, ngoja kwanza. Kazi uelewe ama nini hapo je?
Angalia fanya hivi, mimi acha niende hivi. Nikirudi angalia utakuja nyumbani, tutazungumza vizuri. Na kazi naenda kuishughulikia hivi.
Hapo.
lolote inabidi ujiandae, na bado tunauza roho yote kutafuta do. Natokea mtaani ambao watoto wanakaba.
Wanangu we,
Oh, kweli.
nataka kwa mtaa si ndo tuwe vichwa, sawa?
Mnano sechi
Nataka sote yani, ukipita huku kila mtu kona, hamna cha nini wala nini, ushasikia?
kabisa.
Nataka kila area yani tunaokwenda, oya Jonte huyo Boyka, yani watu wakituona tu watu mbio.
Au sio? Watu na nyamba. Au sio?
Hamna kumwongopea nani wala nani, si ndo tuwe vichwa kina Roy nini bwana, watoto wadogo tu wale, ama wasemaje?
Au sio tuwacheki. Micheki spingi lakini sasa cheki wale wa kitambo wale.
Sasa chi tutafanyaje mwanao na Roy cheki? Roy yanuka kila mahali ule. Ushona, ankuwa mavi Roy mwanao akitokea hivi cheki. Mtoto ananyamba anakimbia.
Hata usimind kuhusu huo mpango. Sijui kuna ule mwanake ule ndo ajifanya kichwa, sijui Baomi, sijui nani huyo. Ule mtoto cheki kazi yake ndogo tu ule. Wa cheki futi 6. Kesho tu tunamaliza kazi sisi, ama leo leo hamna kitu ule. Tunampeleka futi 6 au sio? Ama semaje?
Kabisa. Lakini cheki ule roho amfanya vitu vingi ambaye si hatujaifanya.
Ah, hilo hata usiwaze. Mimi nakwambia usiwaze, mwenye utafurahi au sio? Nakwambia pale kwao, hata usiwaze hilo jambo dogo. Yaani nitafanya kitu mtaa mzima hata hujawahi jua.
Au sio?
Au mwanangu, wa mtaa mzima au lazima tuchukue logi sisi, au sio?
Haina noma hiyo barida cheki.
Wale watoto nakwambia
Kabisa.
Imeeleweka hiyo.
tunaanza na huu Omi alafu Roy baadaye. Hamna kuongopea.
Ah, cheki. Hiyo imeeleweka mwanangu.
Futi 6 wote, au sio?
Cheki, sisi cheki tuwe watawala hapa kitaa, tuwe maraisi.
Haipingwi.
Wakitwa na suti cheki wanashuti, anaarisha.
Haipingwi hiyo. Haipingwi nakwambia.
Na noma cheki warembo wale mwanangu.
Washughulikia wachumba wale, mtoto wa juzi na jana ule ajikuta
Kabisa.
Cheki.
muuni.
Ah, na ndio hiyo maiti.
Unamshika tu.
Kabisa.
Chumba tu. Chumba kana.
Maliza. Ana shaisha.
Ah, hiyo.
Chukua.
Ngoja tukonfirm.
Chekeche, mimi siwaelewa kazi zangu tinta.
Oh.
Yeah, yeah, yeah. Sana sana sana. Yeah. Lonely, I get lonely. Sana sana sana.
You are now in the zone.
Hakuna wa kumwamini kimitani, wana kataro kimitani, washikaji wanabadilika ukiwa down, uko peke yako ukiwa na shida onekani. Hakuna wa kumwamini kimitani, wana kataro kimitani, washikaji wanabadilika ukiwa down, uko peke yako ukiwa na shida onekani. Kuna time nilikuwa nashinda tu maskani, tumbo limenikaba na bado sijatia ndani. Najua unavyosikia mfukoni ukiwa mwani, utawaza kuwaibia ukifikiria nyumbani. Siamini naona kama utani, na try kuvuta koli nasikia mteja patikani. Wanangu toka utotoni tuliko pamoja tuachani, nilipopata habari mimi niliamini haiwezekani. Narusha dust japo na dokta, naona kana ota, kivipi wewe umeondoka? Machozi yanandondoka, nikifikiria nachoka, kivipi wewe uling'oka? Narusha dust japo na dokta, Naona kana ota, kivipi wewe umeondoka? Machozi yanandondoka, nikifikiria nachoka, kivipi wewe uling'oka? Hakuna wa kumwamini kimitani, wana wanakata roho kimitani, washikaji wanabadilika ukiwa down, uko peke yako ukiwa na shida onekani, hakuna wa kumwamini kimitani, wana wanakata roho kimitani, washikaji wanabadilika ukiwa down, uko peke yako ukiwa na shida onekani. Tangu umeondoka kuna washikaji wa sky now, na wapoteza wanasema mke anajisahau. Niga nimejitenga tawastaki stori zao, nafikiria kuhama city bichi langu nilisahau, na uliniambia watoto niachane nao, na nikiwa mtani.
Hello, vipi bro? Za masiku? Ah, umpotea sana huku kwangu kweli. Kazi hapa na pale, lazima nipambane, utaelewa tena.
Vipi? Poa. Kiukweli nimekuja hapa nimeketi nikafikiria kwamba kile ambacho kilitokea juzi Baomi, kitendo ambacho alifanyiwa siku mbili zilizopita, kweli kimeniumiza mimi. So nikaketi nikafikiria, nikaamua nije hapa kwako, nije nifuate ile mambo ya kazi alikuwa ananiambia.
Ah, mi sina shida na wewe Vladi, sielewa tena. Mi kazi kama unavyojua, miwezi kosa hapa. Lakini sasa we mwenyewe utakavyojibeba kule kazini ndo muhimu sana. Mimi mwenyewe nimeajiriwa na bosi wangu, lakini ameniamini sana. Ah, sitaki kuna yale mambo yako kijingajinga kazini.
Sasa mambo haya yalipita taarifa zamani, mambo ya zamani tusahau yaliyopita.
Ah, mimi na shida, mi bora tu yani usinibwage kabisa.
Na mimi nitashukuru kupata kazi hiyo, sababu nyumbani naona mama analalamika kweli, kila siku kwani story ni zangu tu. Sema oh, wewe mara sijui wafuta bangi ndani ya nyumba. Mwenzangu juzi yaani kweli najisikia yaani nimekosea sana, lakini kama nikifanya kazi nitabadilika, basi nitashukuru.
Ah, shwari.
Sasa tutazungumza baadaye.
Hapo baadaye.
Vipi Abdul?
Poa.
Eh. Vipi Abdul?
Poa kaka.
Nakuona shikichiki ma movie.
Ah,
Movie gani hizi?
movie za kibongo hii.
Kibongo wapi? Acha kuzengua. Movie za kibongo zile. Wanachukuliaje? Eh. Alafu madam ameenda wapi madam?
Mada nitoka kidogo.
Ameenda?
Akwenda kuchukua vitu.
Kwa kuna kitu nataka kumwambia lakini ni sawa. Akija angalia mwambie niko chumbani utakuja kuniita. Umesikia?
Sawa.
Basi usinanie, usizengue zengue na.
Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Hali
Nzuri.
choka mimi.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Mama, nilikuwa kuna habari nataka kukwambia.
Na habari gani? Wanipasua roho. Habari gani?
Ni kuhusu Bosco.
Na nini Bosco?
Bosco ameamua kunitafutia kazi.
Ndio vizuri.
Ameniambia hiyo kazi nitaijua wakati nikimfuata kesho, ndo ataniambia vizuri hiyo kazi ni kazi aina gani.
Ah, sawa. Ndipo hiyo kesho nikwambia mtakutana wapi na ni saa ngapi?
Mimi naambia kwanza atanipigia simu, hapo ndo nimfuata atanielekeza.
Ni sawa.
Sasa huo ndo ulikuwa ni ujumbe wangu.
Ah, ni sawa, ndio vizuri. Nashukuru pia.
Sawa. Kwani leo mpiki?
Twapika. Sioni nilikuwa nataka tujue tutapika nini, alafu kaniambia kama una habari mwanzo nataka kuniambia.
Sawa, nitakusaidia saidia. Oe, Abdul.
Eh, ndio kaka.
Kachote maji bana, hata sikujiangalia angalia movie zako hizi sizielewi.
Sawa.
Tintaa basi.
Niambie mpenzi, vipi kule chamani ulikwenda?
Nilikwenda lakini da, wale wa mama kule ndugu yangu. Ule mwanamke mwingine hakutoa pesa.
Mbona?
Wanichosha mimi.
Usinitishe maana unajua mimi ninaingia pia.
Ah, wewe ingia, wewe si najua una kifua.
Kifua ninacho mimi.
Ah, basi kibebe ndugu yangu. Mimi nakupendea hivyo tu.
Mimi ninaingia nakwambia, na kile cha madhara pia naingia.
Chamadere? Ah, una roho ndugu yangu. Mimi heri bwanangu huwa niletee. Sawa.
Bwana huyo kwia. Leo heri nyonyo wapenzi.
Na utabaki hivyo hivyo. Nikikwambia tafuta mwenza.
Mwenyewe hana kazi. Mwenyewe maki kila siku amuishia mwanangu tafuta kazi ufanye. Hafanyi.
Narizika ndugu yangu.
Haya sawa mpenzi.
Wewe tafuta wako kama asikia cha kuuma tafuta wako.
Basi aishe mwaya.
Yaisha nini ushamkola. Mwanzo wasipendi kuambiwa.
Ndio mimi waenda zangu kwa heri.
Ah, nenda bana ushamshika.
Shem niambie.
Vipi?
Shwari.
Vipi nimemkuta mama?
Yuko. Natoka hapo kwa sasa hivi namwacha hapo nje.
Ah, shwari. Tutakutana baadaye basi.
Hapo basi.
Niambie mama.
Nashukuru alhamdulillah. Vipi hali?
Mimi ni mzima.
Maajabu leo kuja kwetu.
Maajabu? Kidogo.
Ah, karibu.
Lakini sawa, niambie za madays.
Nashukuru alhamdulillah. Sijui utokako.
Sema kukumisi tu mpenzi.
Ah, nakumisi pia mpenzi.
Unajua lakini huwezi ni miss kunishinda, si ndio? Sawa, lakini kuna habari nimekuletea, sijui utazichukuliaje.
Habari gani?
Nimeamua kutafuta kazi.
Tafuta kazi.
Yeah.
Sawa.
Asa, ni hivi. Hiyo kazi kuna dogo fulani inaitwa Bosco. Hata alikuwa nikitoka hapa, nafaa niende huko kwake sasa hivi. Lakini hiyo kazi yenyewe ameniambia yani itakuwa mbali.
Itakuwa mbali.
Ndio. Juu.
Ah, jamani, sasa mimi nabaki na nani?
Nataka tuwasiliana, si ndio? Asa, basi acha nijichukue.
Poa.
Mambo, niambie.
Poa, vipi?
Shwari. Sasa mguu huu ulikuwa haja kwenu.
Unani?
Ni kuja kuaga, unajua ile safari tayari ishawadia tayari.
Oh, ndo leo.
Yeah.
Sawa.
Kwani uko enda wapi wewe?
Kwa naenda zangu hivi dukani.
Basi acha nikusindikize huko dukani kabisa, mimi nikajichukua zangu kazi.
Sawa.
Ah, twende basi.
Mambo
Oye, ngoja.
Poa.
Huyu nani mama?
za masiku.
Poa tu.
Oye, nyamaza bro, mbona sikuelewi? Wewe mama mjua?
Ni rafiki yangu.
Mmekuwa rafiki mama tena.
Oye bro, nini mbaya? Mamu, mbona simuelewi? Mama ongea, kuna nini?
Alikuwa mpenzi wangu wa zamani.
Kwa hivyo ndio jambo lilikuwa unataka kuniambia, si ndio?
Yanipenda ndio maana yaogopa kuambia.
Oye, nyamaza bro, cheki. Angalia tutakosana kijana, umesikia?
Kwani chukulia poa nini mtoto?
Angalia, ondoka, ondoka tutakosana.
Wewe mtoto wa juzi na jana hamna kitu asikia.
Oye.
Achana naye Robi.
Shangingi wewe wakuja tu juzi na jana unajifanya unatambatamba mtoto mzuri wewe shangingi tu nakwambia.
Wewe tumbiri wa kufungwa tu wewe. Oye, tutapatana tu wewe. Wasemaje ati? Tembeza mbwara.
Samahani madam. Huyu ndio yule kijana alikuwa tuongea kuhusu kazi kwa simu.
What's your name?
My name is Omar Mbuya. And these are my documents.
Sawa. Ulikuwa unafanya kazi gani?
Sikiza bi mkubwa. Madam Boss, ni hivi, nilipomaliza kidato changu cha 4, nilikuwa nilitoka tu pale nje nikawa na hustle tu. Kwa hivyo nilikuwa sina kazi binafsi nilikuwa nafanya.
Kazi iko, lakini kazi yenye imebakia, unajua kazi zilikuwa nyingi tu last week.
Yeah.
Nimwambia huyu jamaa kulete kitambo kayumba yumba. Kwa hivyo kesho utaripoti 8:30 nije nikuonyeshe hiyo kazi yenye utafanya. Sawa.
Sawa madam.
Na unaweza kwenda.
Tashukuru. Sawa. Tuishie boss.
Bosco, remain behind.
Oh.
Unaweza enda. Bosco.
Ndiyo madam.
Oof, I really don't trust that man. Wewe unafahamiana naye kwa muda wa miaka mingapi, miezi ama siku? Nieleze.
Nimefahamiana naye tangu utotoni, sasa siwezi kataa, ni beshte yangu sana.
Mimi simwamini.
Kama muamini, niamini mimi madam, kwa sababu nimekufanyia kazi miaka mingi sana.
Sawa, we shall see. Mfuate basi.
Sawa madam. Angalia Blood, najua kile kilichokukuta kule. Lakini cheki, nisha kutoa katika ule uni wako bro. Na kutafutia kazi ukapata. Sahii mamu naye ndio yule tulimpeleka hospitali, sahii tulimtoa hatarini bro. Sasa hii achana na kisasi tu, achana nacho kabisa. Polisi watafanya kazi yao, wewe tulia kwa sasa.
Cheki. Walichokifanya kina Jonte, lazima watajua kwamba waliomchokoza kaja.
Achana na kisasi bro.
Achana nacho kabisa. Wewe sasa una kazi, tulie. Kazi itakusaidia sana bro.
Dogo, mbona kwa kimbia dogo? Mbona kwa kimbia? Mbona kwa kimbia haya bwege?
Hamna kitu.
Hamna kitu na umeniona ukakimbia. Tembea bwege kubwa. Na ukome hizo tabia zenu.
Masa mwanangu.
Neno
Da, kwa mimi sielewi naamka. Hapo mwenyewe sielewi mwenguano bwana, sielewi hata la kufanya. Hata mfanyeje. Watu wankatiwa, hakuna kitu kabisa. Mimi napagawa siku nzima nakwambia. Michongo hamna, sijui tuingie road upeleke watu nguo bwana. Hatuna kitu, kama hakuna kitu lazima uibe.
Tulieni, tulieni,
Bwana.
Nini kuja hapa?
hamna noma, tulie, hamna noma.
Nini?
Nini? Wewe kushika masharti, hamna noma.
Mbona sasa kuja maspidi?
Hamna noma, tulie.
Kuja na mbombo nini ha?
Hamna noma mwanangu, tulia mwanangu.
Mbona sasa kuja maspidi spidi?
Hamna noma, usisikize.
Ongea basi.
Sema la kusema
Tulia njoo
Ongea,
baba.
hamna noma, meno wapange wanangu.
ongea. Tupange.
Cheki, unajua nini mwanangu?
Ongea.
Mimi kule kuna kule, unajua vipi mwanangu, na noma nitokee.
Sasa ongopea.
Sijaongopea mimi.
Sasa mbona kuja maspidi spidi nini unataka kutupeleka mbio sijui ha?
Sema speed mwanangu. Cheki.
Ama hata kutua na mapresha.
Sikiza.
Oh, sema la mbele nkuleta baba.
Cheki.
Ongea basi.
Iko hivi mwanangu.
Eh.
ULIYEMCHOKOZA kaja mwanangu. Yaani ULIYEMCHOKOZA kaja.
Nani huyo? Nani ongea hata kuongea kimafumbo asikia.
Mafumbo gani tuliyemchokoza kaja mwanangu?
Sasa ongea nani huyo?
Oa Roy mwanangu ameingia mtaani.
Kwa huu vipi huyu?
Chinja huyo.
Mbona mletea mapicha au mtoto?
Oa Roy ameingia mtaani mwanangu.
Sasa kama ameingia mtaani ama atakujiunga naye.
Ndio hivi. Na miche mimi sitaki kujiunga naye.
Sasa mbona ongea ongea hivyo?
Mimi najikataa, mimi najikataa.
Jichekeche basi, aji jichekeche
Tulia, mimi
Oh, jichukue
basi,
najikataa.
baba.
jichekeche wewe nini wewe?
Cheki, hamna noma.
Jichukue. Kazaganda mtoto wa kiume baba,
Lakini cheki.
Oa
ni shanta
Oa, ujue
nini?
tu.
ULIYEMCHOKOZA kaja.
Jichekeche ama nataka kukuletee.
Shwari, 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 noma.
Jichekeche. Wewe nini wewe? Ah, mtoto vipi huu? Mbona tuletea za kishamba mtoto?
Mimi simuelewi.
Ah? Senye tuntulie, wewe kutatu hapo kwenye pato unakuja kuharibia.
Basi.
Ah, watoto wengine bwana.
Mtoto wa kike tu.
ULIYEMCHOKOZA akaja siaje, kwani tuongopea sisi.
Usiku.
Ah. Mambo mengine ya kishoga shoga situletee mtoto. Mimi namchukulia poa, kumbe mtoto mzuri ule.
Mzuri wa juzi huyo.
Ah, shwaini tu ule.
Na bado tunauza roho yote kutafuta do. Natokea mchana ambao watoto wanakabako bakarani 64 na kunya ukabicho na misi washikaji walioondoka na warudi ngo. Sivyo navyotaka kuishi, pia najua unavyosikia muda unakosa dishi, lakini mzazi anasikiaje akikuandalia mazishi, akitoa machozi akikumbuka nige so rahisi. Tunaishi mara moja duniani, usipelekwe na magea, cheki family nyumbani, wana wanakusahau pale unapodungwa dauni. Kila unachofanya nigga akili kichwani. Unaona utani, unaweza kosa toa mchango, wewe unatoa shuliani. Wewe mshikaji wangu kama ukweli tuambiani, respect kwa wanangu nyote kitaani. Naongea vitu ambavyo vimenikuta, boom boom shakuwa maskani vitu vikishutwa. Na mwanangu mi wa daily nakumbuka, na vidonda kwenye moyo mi sometimes wanajuta.